Mbele zako, tumekuja utugange, tumekuja ututengeneze, tumekuja ututibu. Tuna magonjwa ya rohoni, tuna magonjwa ya kiroho, lakini ni neema ya tofauti. Bwana uko leo kwa ajili ya kutuponya, kwa ajili ya kutuganga walio na huzuni, walio na uchungu, walioumizwa, waliojeruhiwa, waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Wewe ni tabibu, wewe ni mganga, tena mganga wa ajabu. Bwana, jioni ya leo tuko mbele zako, tugange sasa, tugange Bwana, tugange, tuko tayari, tuko tayari Bwana, utugange sasa. Asante kwa muda huu kwa ajili ya mtumishi wako anaposimama sasa. Baba, ufunike kwa damu yako, sema kupitia kinywa chake, tuhudumie Bwana. Neno la jioni liwe uzima, liwe uponyaji, liwe faraja, liwe nguvu, liwe ushindi katika jina lako. Asante Baba, ninaomba nikiamini. Haleluya, haleluya, amen. Tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe na Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo ametufikisha. Ninaamini ni mlipuko wa uamsho sasa. Leo umetokea mlipuko wa uamsho kabisa. Tanzania inakwenda kuinuka. Kanisa la Tanzania linakwenda kupona. Kanisa la Tanzania linakwenda kusikika. Yesu anakwenda kuonekana. Yesu anakwenda kuhubiriwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaweza kuketi. Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa neema ya siku ya leo. Mimi naamini uamsho umeanza safari. Toba ambayo tumefanya leo ni ya kumaanisha. Lakini pia tumeelewa. Si mmeona sasa Yesu akija anamchukua nani? Hakuna mtu. Wanaitwa sijui nani mavyeo makubwa, lakini hizo sifa hawana za kwenda mbinguni. Nimewashuhudia ile dhambi niliyoifanya ya kupokea simu madhabahuni. Nafikiri mmejifunza. Ilianzia, nimewaambia ilianzia usiku. Mtu ananiambia nimeonyeshwa unaniacha, unaenda kwa mwanamke mwingine. Halafu inatokea kanisani, simu imepigwa, sijaizima. Halafu nikamwambiaje wachungaji, nilikuwa nafundisha katikati ya mafundisho. Wachungaji samani kidogo, nikaenda hapo mlangoni. Nikamuitikia, halo mtumishi, samani, natuma hela sasa hivi ya magodoro. Kaambia sawa, natuma sasa hivi leo leo, waambie wachungaji hamna shida. Sawa, Mungu akubariki. Nikazima. Ile nazima, nasikia sauti nasemaje? Umezini. Nilirudi kutubu. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa moyo wa unyenyekevu. Nilirudi nikaambia wachungaji, natubu, Mungu anisamehe na nyie naomba mnisamehe. Nimefanya kosa kuwaacha nikaenda kusikiliza simu. Na wakasema tumekusamehe. Nikauliza, nafikiri niliuliza karibu mara tatu. Nikaambia nimemkosea Mungu, nimeacha kazi yake, nimeacha madhabahu, nimeenda kuongea na simu na mtu na mwanadamu. Kwa hiyo nimefanya uzinzi wa kiroho. Ukisoma kwenye maandiko na Biblia inasema wana wa Israeli wakaenda kuzini na miungu. Wakaniambia tumekusamehe. Nikawauliza, mnaniruhusu niendelee kufundisha? Wakasema endelea. Tangu siku hiyo siwezi Simu. Siwezi. Na nilijifunza kumbe ndio maana Yesu wakati anafundisha, wakati anahubiri, wakampelekea ujumbe, mama yako na ndugu zako wanakuita. Aliacha watu waende. Alisemaje? Tazama mama yangu na ndugu zangu ndio hawa hapa wanaolisikiliza neno la Bwana. Neema tuliyopewa ya toba ya leo ni kubwa mno. Haleluya. Nina uhakika safari ya uamsho imeanza. Ule uamsho uliosubiriwa sasa umeanza. Kila mtakako kwenda, upako wa kuponya, upako wa miujiza, upako wa ishara, upako wa maajabu uende pamoja na. Haleluya. Mimi nasikia baraka kubwa kwa toba tuliyofanya leo. Ninaamini, ninamwamini Mungu atatufurahisha na tutalipata kanisa. Tutalipata, kwa sababu watu wengi mlikuwa mnasema mimi mwana uamsho, lakini mlikuwa mjui. Ninaposema tunamtafutia Yesu kanisa, amepotelewa na kanisa lake, watu walikuwa wananielewa. Leo si mmeelewa, na hatujamaliza. Tukisema tumalize vifungu vyote alafu kapiga picha kanisani kwako, utasema hakuna anayeenda. Hakuna. Kwa mwendo huu tuliopita, umeangalia washirika ulionao wangapi wanaenda? Umeangalia wachungaji wenzako wangapi wanaenda? Ukaangalia na maaskofu na wanaojiita mitume na manabii, Na wanaojiita wana maombi, nani anaenda? Hata wanaohubiri toba na wao wanapaswa kutubu. Wanahubiri toba na hawajatubu. Hawajatubu kwa sababu hawayajui haya. Watatubuje wakati hawayajui? Leo Mungu ametuzamisha ndani sana. Ashukuriwe sana Mungu wetu. Nisiwe na maneno mengi. Unajua furaha nayo ikizidi, hatujawahi kufanya toba kama hiyo. Hata ile toba ya magunia pale kilikuwa cha mtoto. Leo ndio ilikuwa toba. Ni toba ya kutubu kwa hiari. Hakuna kusisimuliwa. Si tumeenda taratibu. Yameingia, watu wameelewa. Na sasa lazima Yesu atembelee Tanzania. Nabii mkuu wa Kenya, Dr. David Owuor, amesema mara nyingi, uamsho wa Tanzania utakuwa mkuu kuliko uamsho wa Kenya. Na akaupa jina mwezi wa 5 mwaka juzi sasa aliupa jina. Nadhani kwa tarehe 17 hivi. Utaitwa uamsho mkuu mkuu sana. Na unatakiwa utokee kabla Yesu hajaja ili uliandae kanisa. Na sasa tunasema umetokea na tunaanza safari. Haleluya! Na umetokea kwa watu waliokusudiwa. Mtumishi hapa amefika kutoka Njombe. Nafikiri mna makanisa zaidi ya 200 na karibu 300. Makanisa walionayo. Ukimwona huyu ujue kule kumeitika.
Saizi ameingia katibu mkuu wa kanisa la KEKAM Tanzania. Sasa uamsho usiende tu. Hapa tuna, hebu simama pastor, hata kama utakuja kuongea kesho. Huyu naomba usimame na hawa wanatoka Mwanza. Mchungaji pale nyuma watasalimia kesho. Yeye ni mwenyekiti wa umoja wa makanisa ya CCT wilaya ya Magu. Na tumeamua kuanzia huko. Lakini ni mwana uamsho kweli kweli humu ndani. Sasa yeye ataenda kuandaa kongamano la mkoa huko. Hatujaanza tu safari. Mchungaji hapa amekuwa coordinator wetu kwa makanisa ya Kilutheri Mwanza. Na ana kijana wake anaitwa Manase. Yuko wapi Manase? Huyu unakaa karibu na mkuu. Yuko na timu ya kina Manase. Hii timu ya watatu ni sawa na watu 100. Ndugu, inaenda kutendeka kazi. Mtaona kwa macho. Bado hatujawasimamisha wa Pentekoste, kaeni tu. Kuna mashine hapa zimeingia. Lakini tuna mashine nyingine kutoka Toba na Utakatifu. Hebu simama. Simama na wewe. Hebu wapungie huko. Hii mashine kubwa hii. Huyu ni mhubiri. Tunataka kwenda Kenya tukatembee. Huyu atatupeleka. Tunataka Wakenya waje wahubiri huku. Wewe utawaleta. Tuna shida gani? Ni kwa vile tu tuna ratiba, lakini leo tungeimba tu tulale. Mnafikiri toba ni rahisi kuipata? Ni rahisi? Sio rahisi. Nisiseme sana. Chakula kiko tayari. Tutakachofanya tupate kipindi cha usiku, twende tule. Mtatusalimia kesho watumishi. Niombe mheshimiwa angalau upunge tu mkono au ongee kabisa, maana wakubwa bwana, usije kanifukuza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Samuel Sarwat. Ni afisa elimu kata mstaafu kwa cheo cha mwanzo kabla ya kuingia katika kazi ya utumishi wa Mungu, na ni katibu mkuu wa Manyara wa kanisa la KEKAM. Nampenda Yesu, nataka nimtumikie vizuri. Nimekuwa nikiwasiliana na askofu wangu wa hapa Singida wa kanisa la KEKAM, tupate chakula, nipate chakula hiki angalau nipate mali mazuri ya rohoni. Mungu awabariki sana, tushirikiane vizuri. Asante sana baba askofu, nakushukuru sana. Asante sana, nakupenda sana.
Karibu sana. Kesho nitazungumzia vita vya Irani na Israeli. Nitafafanua ili mtoke mnaelewa. Hivi vita wa hapa mnajua vitaenea sana. Utaangalia unabii uliokuwa umetangulia. Mwaka jana nikiwa Burundi, tulikuwa na nani? Elia yuko wapi? Tukiwa Burundi nilizungumzia, nikasema watu waombe sana juu ya vita ya Israeli na Irani. Wasipoomba itapanuka sana, itaenea mataifa mengi na italeta madhara makubwa mno. Mafuta yatakosekana. Mungu aliniambia wenye punda wajiandae kunufaika, na wenye baskeli na waenda kwa miguu, kwa sababu gari hazitaenda. Sasa mpaka leo nchi ngapi zimeshapigana? Sio mbili tena, karibu 10. Kuna zingine zimeongezeka jana, nafikiri zimeshambulia huko. Karibu nchi 10. Wewe nafikiri ulisikia wakati nasema. Na naambia watu wa Promover, nitafutieni ule unabii. Kesho nikifafanua muunganishe na huo, wajue Mungu anataka kufanya nini. Lakini ahadi ya Mungu, hakuna atakayekufa vitani, wala hakuna atakayekufa njaa, wala kwa ukame, ambaye ni mwenye haki. Na wewe leo umejiunga kwenye kundi la wenye haki. Hakuna atakayeaibika. Hamtaaibika. Bwana atatulinda. Bwana atatufunika. Bwana atatupigania. Mungu awabariki. Nitafafanua kesho hiyo vita. Nitazungumzia njaa pia na ukame vinakuja. Yaani Mungu anataka kutikisa, lakini kwa toba ya leo we anza kutazama mbele tu. Wacha niwaletee mhubiri wa jioni. Alisema hivi, tulikuwa nje akaniambia kwa hapa tulipofika, kama sio tumepanga tu mpaka sijui Jumapili, si tungeondoka sasa hivi tuende kazini? Karibu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya, tufunge mikono yetu. Wapendwa, ni kweli naongea moyoni kama alivyomwambia bishop wangu hapa, kwa kweli tungeondoka tu. Bwana asifiwe. Napenda kuanza na ushuhuda wangu mimi. Bwana asifiwe. Kiona nilimwambia kwamba ikiwezekana tuondoke tu. Ya nini kuendelea na mambo mengine? Mungu asifiwe sana. Mimi napenda kuongea habari za wito. Wito. Naanza na wito wa kwangu. Bwana asifiwe. Nakumbuka, siwezi kusema yote, nafupisha tu. Ndio maana nisema kwamba inatupasa tuondoke leo tukahubiri huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeokoka mwaka wa 1972 mwezi wa 5. Katikati ya tarafa nzima ya kwetu kulikuwa hakuna mlokole hata huyu. Kama ni kuzaliwa, nimezaliwa kwenye pori nene lenye wanyama wakali. Haleluya! Ilikuwa ni Jumatano kama saa 9, saa 9, saa 8 hivi, nikaombewa, nikapiga magoti, nikampokea Yesu kama Mwokozi. Wazazi wangu hawakunihangaikia. Nilizaliwa kama ndama, asubuhi, jioni anamfuata mama yake. Mungu atusaidie sana. Ninamaanisha hivi, baada ya kutubu Jumatano, Alhamisi asubuhi na mapema nikatoka kuhubiri Injili. Bila semina, bila nini, kwa sababu wito unauma. Bwana atusaidie. Nilisikia maumivu juu ya ndugu zangu, juu ya ukoo wetu, juu ya majirani, juu ya wagonjwa na nini. Nilisikia maumivu asubuhi na mapema.
Saa 1:30 niko nje, nimeshika Biblia na inua kwa naambia kila mmoja mimi nimeokoka na ninyi muamini Yesu kabisa. Sikufikiria kwenye semina. Semina ilikuwa ndani ya moyo wangu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Walifikiri kwamba ninatania, lakini ilikuwa na mzigo mzito. Wito. Pamoja nilikutana na watu wengi, marafiki zangu wakawa maadui. Unajua unapolinena neno la Mungu lazima watu wengi wakuache, na mimi nilikubali waniache. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nilipokea wito. Ndio maana nilimwambia Bishop kwamba ikiwezekana tuondoke tu tukahubiri Injili. Mungu atusaidie sana. Unajua kuna methali moja ya Wanyaturu wanasema kwamba mtu anayemulika nyoka anaanzia miguuni. Sawa jamani? Anayemulika nyoka anaanzia wapi? Miguuni. Sisi pia wapendwa, ninawaomba tukaanzie kanisani, mahali pa nyoka wengi. Nafikiri tumejipima katika mafundisho tuliyofundishwa na Bishop kwamba tukajiona tuko utupu. Kwa hiyo na ndugu zangu pia ni vizuri tuanzie kanisani. Haleluya! Wito wangu ulikuwa ni kwa wale waliopotea. Ndio maana sikula hata chakula cha saa 6. Nilikuwa huko mbugani, mahali watu wanachota maji visimani, kwenye mabanda ya watu ya elimu ya watu wazima kipindi kile. Nilizunguka zunguka peke yangu, pamoja na matusi na maneno mengi ya kunikatia tamaa. Sikuacha kwa sababu inauma moyoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pokea maumivu. Haleluya! Pokea maumivu. Kwa tusaidie sana. Mimi nasoma habari ya Musa mpaka nalia machozi. Musa tunasoma Kutoka 3, maana sasa ni usiku hata usiposoma sawa, ila andika. Mungu atusaidie sana. Musa akatokewa na Mungu. Akaambiwa kwanza aliona kijiti hakiteketei, mwisho akageuka aone kwa nini hiki kijiti hakiteketei, kinawaka moto tu. Biblia inasema hivi, Musa alipogeuka, Mungu akaona kwamba Musa amegeuka kuangalia yale maono, akasema na yeye. Haleluya! Bila shaka hata wewe pia Mungu amesema na wewe. Alimwambia Musa, ninayaona mateso ya watu wangu wanayoteswa, mizigo mizito wanaobebeshwa, niyaona, nataka nikutume wewe. Mungu atusaidie. Kuna wasimamizi wanaowasimamia ile kazi wanaofanya. Ngoja nikwambie kitu wa ndugu zangu. Shetani ana wasimamizi wake. Ndio maana tumemalizwa na wasimamizi. Shetani ana idara zake mbalimbali ya kusimamia. Kuna pepo la ulevi, pepo la zinaa, pepo la upishi, pepo la majambazi linasimamia huko. Mungu atusaidie. Ndio maana Musa anaambiwa kwamba nimeona mateso na wasimamizi wao, lakini ashukuriwe Bwana. Haleluya. Sisi pia Biblia inasema kwamba Mungu ametupa ulinzi, tuna malaika. Haleluya, wanaotupigania usiku na mchana. Hata kama nimelala kuna malaika mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wasimamizi kwetu pia, tena wa upande wetu wana nguvu kuliko wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamwona Elisha na mtumishi wake walikuwa wanakimbizwa na vita, wakaingia kwenye pango na mtumishi wake. Baadaye mtumishi akatoka nje akaona kuna majeshi yanayowafuatilia, akarudi kumwambia bwana wake, najua baba tunakufa, maana kuna majeshi na majeshi yanayotutafuta na kutuzunguka. Lakini mtumishi wa Mungu akamwomba Mungu, Akamwambia Mungu kwamba naomba fungua macho ya mtu huyu ili aone. Baadaye akamwambia hebu toka nje. Alipotoka nje, akashangaa, akaona kuna majeshi na majeshi wanaotupigania. Haleluya! Vizuri unakuwa na macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na macho ya kiroho kuona. Haleluya! Na dawa ya macho ni neno la Mungu kama tulivyofundishwa. Neno la Mungu linafungua macho ya kiroho, unaona. Haleluya! Unajua mwanadamu haoni bila mwanga. Kama unabisha, ukirudi kule chumbani mwako, nenda kazima taa, alafu ukamate hata macho haya yafanye hivi, kama utaona bila mwanga. Huwezi kuona. Kwa hiyo sisi pia kuona kwetu ni neno la Mungu. Haleluya! Nimesema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yanatiwa nuru na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lazima tuone walio upande wetu ni wengi kuliko wa shetani. Tuone walio upande wetu wana nguvu kuliko nguvu ya mapepo. Tuone kwamba upande wetu una nguvu zaidi ya chochote. Haleluya! Walio upande wetu wana nguvu kuliko. Bwana asifiwe. Lazima macho yetu yatiwe nuru na neno kama tunavyojifunza. Lazima ufahamu wetu uelewe walio upande wetu ni wengi kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilishuhudia na macho yangu. Kuna usiku moja nilikuwa nimelala. Wakati bado mwanafunzi kabisa, Mungu akaanza kunifundisha kwa matendo yake. Mungu anisaidie. Nimelala usiku, nikawa ni kama ninaota ndoto, kama niko macho kidogo naota ndoto. Nikaona kuna chumba changu pale mahali nimelala, nuru imeng'aa kabisa kama hii ya tai. Lakini nikaangalia nyuma kidogo, nyuma ya kitanda, nikaona mtu mwenye mabawa kama ya ndege amesimama na Biblia ameifungua mpaka naona hata maandiko, amefanya mkono namna hii. Ninapoamka kiburi nimuone giza, ninalala, huyu hapa. Kesho niliamka nikiwa na furaha ya ajabu. Haleluya! Wanaposema malaika wako pamoja nasi, mimi nimeshuhudia malaika wa kwangu. Haleluya! Kwa hiyo walio upande wetu ni wengi. Kwa hiyo usiogope kuhubiri Injili, usiogope kuenda kuwashuhudia. Haleluya! Juzi tunazungumza na mama, hata usingizi umeisha, maana mimi huwa nateseka sana kwa ajili ya kanisa, pamoja na nimeacha kuongoza kanisa, lakini mzigo wangu upo. Nikamwambia mama, wa kweli, mbona kanisa imeacha njia? Kanisa limeacha njia. Kanisa limeacha maagizo ya Bwana Yesu. Akaniambia, maana mimi naitwa Baba Rubeni, hata ukiniita huna dhambi. Mungu nisaidie sana. Akaniambia, Baba Rubeni, watu wameharibika namna hii, utawaweza kweli? Nikamwambia mama, kuna uwezekano. Akaniambia utawaweza kwa namna gani? Naambia nitawaweza kwa neno hilo hilo lililoumba mbingu na nchi na vitu vyote, Mungu alivyotamka, na mimi nitawahubiri neno, watabadilika. Haleluya! Msiogope watumishi wa Mungu, tumieni neno, wala usitumie ujuzi na mazoea ulionayo. Tumia neno, hubiri neno. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwa katika Mathayo 28 mstari ya chini inasema kwamba alipokutana na wanafunzi akawaambia, enendeni ulimwenguni pote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, mkawafundishe kuyashika yote. Haleluya! Neno la Mungu linajitegemea, sio wewe. Haleluya! Neno lina nguvu kuliko mambo yote. Neno linafukuza mapepo, neno linaponya. Ndio maana Watumishi wa Mungu wa mitume walipeleka neno, walijaza neno la Mungu Jerusalem, mpaka wakuu wa makuhani na wenye dini wakashangaa, wakasema watu hawa wamepata wapi mafundisho haya? Neno lilibadilisha. Hata kama una elimu sawa, lakini tumia neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu ni mbegu, panda popote pale. Hata kama kuna shetani, lakini elewa kwamba anasimamia, lakini kuna malaika wa Bwana. Nguvu za Mungu zinatufuatilia sisi na kutulinda. Wakati hata kama umelala utapata usingizi, lakini kuna malaika wako upande wetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hutuma malaika kwa wale wamchao. Haleluya! Hatuna mashaka na injili tunayopokea. Hatutakuwa na woga na mafundisho tuliyofundishwa. Lazima tusonge mbele. Haleluya! Haleluya! Injili haina mzee bwana. Haleluya! Injili haina mzee. Haleluya! Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Haleluya! Injili inaponya kwa kila ugonjwa wa kila namna, haiogopi na penya hata kama mahali pagumu. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu ni mwenye nguvu, tunampenda. Maneno yake ni matamu, yana uwezo wa kubadilisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linabadilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ule uwezo tuliopokea leo, kuanzia jana tumepewa mambo muhimu jamani. Mungu asifiwe sana. Nilisema hapa jana kidogo jioni, nasema hivi. Mungu tusaidie sana. Tulisafiri na wakina mama vizuri kwenye hosi yetu, kufika halmashauri ya wilaya kule Ikungi, wakaanza kutapika na waangalia tu. Wakati tunarudi tunapanda tena haisi yetu, wakaanza kuambiana kipindi hiki ndio tutatapika. Mimi nikamwambia dereva, hebu bwana uzima gari kidogo. Nikamwambia hivi kwa kina mama, hakuna mtu atakayetapika hapa. Nikasema tamkeni hivi, hakuna mtu atakayetapika. Wakasema mara mbili mara tatu. Nikamwambia kwa jina la Yesu hamna, dereva twende. Hakuna, mpaka tulifika nyumbani salama. Wakaanza kusema mchungaji, wajifia, yani umefanya vizuri. Nikamwambia sio mimi. Haleluya. Tamka. Sema neno. Hata kama kwa washauri, hata kama unaona mahali pagumu sana, peleka neno. Tamka. Haleluya. Mimi huwa sipendi sana unamkuta mtumishi mnaongea mambo ya kazi ya Mungu, anasema unajua mchungaji Ntandu bwana, tutafanyaje bwana, tutafanyaje bwana, maana anasema ndio nyakati za mwisho bwana, maana ndio hivi maasi yataongezeka. Mimi namwambia wewe ndugu yangu, wewe ni yani huelewi. Wewe unakubaliana na udhaifu. Timu ya wapi inakubaliana na udhaifu? Yanga na Simba waseme bwana tutashindwa. Amna bwana. Utusaidie sana. Wewe mtu wa wapi unaomba sema Mungu Baba, mimi ni mnyonge, ni mdhaifu, utafanya nini? Adui anasikia. Kama ningekuwa adui na kupiga teke, maana hufai. Mungu atusaidie sana. Pana. Lazima tuwe jasiri. Haleluya. Lazima tuchukue maamuzi magumu. Lazima tupite mahali hapapitiki Bwana, maana tuna nguvu ya neno. Nguvu. Haleluya. Nguvu ya neno haina mipaka. Haleluya. Hiyo haizuiliwi na mchawi wala na msomi wala na dokta yeyote. Nguvu ya Mungu haina mipaka. Haleluya. Inapenya popote pale. Haleluya. Haleluya.
Inapenya kwa majambazi, inapenya kwa makahaba, inapenya kwa wakoma, inapenya kwa magonjwa mbalimbali. Nguvu ya Mungu haina mipaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ni neno lenye nguvu, linaloumba, linalohuisha, linalobadilisha mwanadamu, linalobadilisha mazingira ya kiroho, mtu anakuwa safi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka ushuhuda fulani wa miaka iliyopita, nimekumbuka wakati naongea. Mungu atusaidie sana. Nilienda kwenye semina kule Nairobi. Nafikiri ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Nairobi. Mungu atusaidie sana. Lakini nilienda kwa makusudi, kwa sababu nilisikia matangazo Singida. Walibandika matangazo kwamba kuna conference Nairobi, si kwenye mji fulani wanaitwa Sili, si wapi kule mashariki kule, karibu na uwanja wa ndege ule mkubwa. Mungu atusaidie sana. Niliposoma ile tangazo, moyo wangu ulifurahia kusoma tu tangazo, maana linasema hivi: hutarudi jinsi ulivyo, huduma yako itabadilika. Haleluya. Yale maneno mawili, sitarudi kama nilivyo, nitabadilika huduma yangu. Nilikubali. Nilienda mjini, wakasema yule mhubiri ambaye ameleta matangazo haya anatoka Afrika Kusini, anaitwa Paulo Dorisami. Kwa hiyo leo atakuwa na kipindi jioni kanisani mjini, kanisa kati pale karibu na CCM. Sema sawa ndugu zangu. Nikasema ta siendi nyumbani, lazima nihudhurie kipindi cha huyu mtu. Kufika jioni nikaingia kanisani, wakaanza kipindi. Kahubiri yeye, na mahubiri yake ni kwamba anahubiria juu ya uzuri wa ibada za kule. Haleluya. Akasema zitawagusa watu wengi hapa, mtabarikiwa, mtabadilika, mtakuja kubadilisha nchi yenu Tanzania. Mungu nisaidie. Nilifurahi sana. Baadaye akasema natoa nafasi ya wale ambao wanataka kwenda lakini huenda watakwama, nitawaambia hapa hapa. Nikawa wa kwanza kupiga magoti pamoja na uchungaji wangu. Hakuna maneno. Mara nyingine wachungaji kupiga magoti wanaogopa. Mimi siogopi bwana. Mungu nisaidie. Hamna. Wachungaji wengine wanaogopa kumwambia mtu nisamehe. Mimi nakwambia nisamehe baba, nimekosa, nitapiga magoti. Mungu atusaidie. Nikapiga magoti, nikaombewa. Kesho nikaenda nyumbani. Nikamwambia wa ndugu zangu, jamani, nimepata nafasi ya kwenda Nairobi kwenye mkutano. Vipi wa ndugu fulani wasema, bwana tutakupeleka. Kesho siku nyingine ya tatu nikaenda Singida kurudia mambo ya kibali pale immigration. Nikapata kibali na pamoja nilipata kwa shida sana, shida sana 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 sana. Kuna ofisa mmoja alienda kunikemea kemea sana, lakini baadaye kesho nikaingia, mwingine akanisaidia kupata passport. Mungu atusaidie sana. Sasa nilienda nikiwa na lengo kwamba sitarudi nilivyo, huduma yangu itabadilishwa. Njiani popote kufika Arusha, sauti naimba sitarudi nilivyo. Sijui wewe ulikuja wa huku Singida au hapa Genampundu, uliimbaje moyoni? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliimba ninaenda kupokea uamsho mara nyingi, mara dufu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kufika Arusha, ukakaa tukaona vikao, kuna jamaa mmoja siwezi kusema wa dini gani, akaanza unajua kama alivyosema mtumishi hapa, kuwanenea watumishi wa Mungu vibaya. Akaanza kuwanena vibaya wale ambao tunaenda. Unaona bwana, akasema wale watu sijui wana mafuta, utapaka mafuta na nini. Mimi huwa nina akili kama nilivyofundishwa, Mungu atusaidie. Nikaondoka sharp hapo. Nikaenda kukaa kule kanisani kwenye kona nyingine, nisimsikie maana atanipandia mbegu mbaya. Bwana atusaidie. Kwa hiyo mara nyingine ndugu zangu, tunaporudi Nyumbani usiongee mambo yote bwana. Wewe ndugu alikuuliza, mwambie bwana tumebarikiwa sana. Sio kuongea kila kitu ilikuwa hivi tu sasa tumebarikiwa. Au unaongea nini? Usianike mchele kwenye kuku. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mimi nikakaa pembeni, wakamaliza kuongea. Baadaye kesho yake tukaondoka na gari. Jamaa mmoja akaleta upinzani. Muhindi mmoja akasema Ntandu pamoja na mzee Paulo Samueli hakuna kibali. Nyinyi hamwezi kwenda, mtarudia Namanga. Paulo akamwambia bwana sawa, turudie Namanga. Kufika tu karatasi ya kwanza majina ya kwanza kusomwa ni mimi ni namba 2, Paulo Samueli, Jacob Ntandu. Tukaanza kumcheka. Haleluya! Unajua kusudi la Mungu linaweza kucheleweshwa, lakini lazima lije tu. Haleluya! Vile Mungu amekusudia kukutumia lazima itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kule nilibarikiwa sana wa ndugu zangu. Sana. Sana tu. Mungu atusaidie. Mimi sikujua, sikuuliza watu hawa ni wa dhehebu gani, wana utaratibu gani, sikuuliza hiyo. Nilipokea maneno ya Mungu. Nakumbuka siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hiyo sitaisahau. Tulipita mbele hapa kuombewa kwenda kufanya kazi Tanzania. Wengine walitoka Sudani, wale watu weusi sana wanatoka Sudani walikuwepo. Wengine walitoka Malawi na kule Zambia na huko ndugu zetu Burundi na Uganda. Ndio marafiki zetu tulipanga chumba kimoja na watu wa Uganda. Walinipenda sana na kunipiga piga kifua. Maana alisema tuliwasaidia ile jamaa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa siku hiyo wingu lilishuka la Roho Mtakatifu, bado sijasahau mpaka leo. Mungu atusaidie. Nilijazwa Roho Mtakatifu mpaka nikabebwa. Maana nilikuwa na kiu. Biblia inasema wote wenye kiu na waje. Kiu yangu ilikuwa imezidi sentimita nyingi sana. Mungu atusaidie sana. Nilijazwa Roho kwanza wakati wanaimba nyimbo za kuabudu. Unajua nyimbo za kuabudu zinamgusa Mungu kuliko chaka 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 chaka. Kabisa. Mimi sijaona nyimbo za kuabudu zinaabudiwa mtu anawaja hakuna. Wote wamenyamaza kimya. Kwa hiyo wimbo uliimbwa na wa vijana wa Kenya. Wanapiga magitaa. Hasa yanazungumza baba. Wakati niko kule ndio mara yangu ya kwanza kuona kwamba watu wanaangushwa na uwepo wa Mungu, ndio mara ya kwanza Mpentekoste. Maana nilikuwa mbishi. Mungu tusaidie. Nikaona wakina mama ndio wa kwanza wakaanza kudondoka. Nikasema moyoni mwangu, lakini mimi hapana wa. Yaani mimi mwanamume mzima nianguke pale ndipo. Mungu tusaidie. Tunaachiana, tunazunguka viti, kikafika zamu yangu. Kufika hapa tu wakati sijasogea madhabahuni, nikaanza kujisikia uwepo wa ajabu. Haleluya! Kuzunguka mara mbili mara tatu, kuwekea mkono chini. Kijana wa Tanzania. Nikalia. Nikakuta nimebebwa, nimelazwa kwenye majani kama haya hapa, nimelazwa hapa. Sikujua kwamba niko nchi ya watu. Nilipiga yowe. Oh. Mungu atusaidie. Hapo hapo kuanzia saa 9 mpaka saa 12 kengele kalia. Maana unapojazwa roho sio kwamba fahamu unaisha. Huko nasikia mambo yanafanyika huko. Nikakimbia kula chakula. Huku nanena kwa lugha. Ile lugha za mbinguni sio za kupekere pekere. Zile za kimungu. Huku natetemeka. Mawimbi ya wokovu, nguvu ya Mungu imenishika sawa sawa. Sikumaliza chakula, maana wakati nakula machozi yanadondoka kwenye chakula.
Nikaondoka chumbani mwangu, nililia mpaka saa 7 ya usiku. Mungu atusaidie. Wakati ninalia, ninaomba, kipindi kile nilikuwa bado sijaona TV. Hata Tanzania kulikuwa hakuna TV. Hakuna. Wala tangu utoto mpaka siku ile nilikuwa sijui TV. Niliona kwenye maombi kabisa. Mungu aliniletea picha ya kwangu ya maisha yangu. Mungu atusaidie. Mungu alionyesha mambo mengi, mengine sikwambii, mengine yalikuwa hatari. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, nilikuwa fundi cherehani, nikaonyeshwa na Mungu hatari inayokuja. Hapo hapo ndani nikatubu, nikamwambia Mungu, nikienda nyumbani cherehani kwa heri. Maana si lazima upime wanawake na hivi na hivi jamani. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu akanionya. Mwisho akaniambia Mungu hivi, ukienda Tanzania ukaunde timu kama ya Samson. Sawa jamani? Maana alikamata mbweha akawafungia mienge, wakamaliza mashamba ya adui ya Wafilisti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapo niliguswa, nililia mpaka nikazimia. Mungu akasema lazima ukafanye hivyo, nenda ukatafute vijana. Unajua wakati Mungu anaongea hakuna upinzani. Mungu ameongea na sisi, wa ndugu zangu, nawaambia, labda sisi tukafa au wewe, mimi sitafanya uzembe. Naenda kuomba nafasi kwenye makanisa. Ndio wito wangu, nimesikia hivyo. Sitafanya uzembe bwana. Hakuna. Mungu atusaidie sana. Uvivu ni dhambi mbaya. Utachelewa. Tusichelewe. Mungu atusaidie sana. Nikaambiwa hivyo. Nikaja nyumbani, kipindi kile kilikuwa ni kipindi masika yamekaribia. Si rahisi kuwakusanya watu wakati wa masika. Kipindi kile. Mungu atusaidie. Hey, wakati natoka kulima nakaa mezani pale, nikikumbuka yale maono naanza kulia. Wakati mama analeta chakula ili asije aone ninalia. Au watoto wanapokuja, hey, baba. Karibuni. Lakini moyo una wito. Mungu atusaidie. Wakati ulipofika nikawashirikisha wa ndugu zangu wawili yale maono. Maana ni vizuri unatafuta rafiki, unampandia yale maono yake na ile roho ulionayo. Nikawapandia wandugu wawili, mmoja wapo alikuwa mchungaji Elia Hema. Mungu atusaidie sana. Nikamwambia jamani, kuna 1 2 3 mtakuwa pamoja na mimi jamani, naandaa semina na ninyi ndio mtakuwa wahudumu, nina imani Mungu atawabariki tu katika semina hiyo. Wakasema sawa. Mmoja kijana na huyu mzee mwenzangu. Watu tuliona tumix kidogo, yani tuchanganye kijana na wazee hawa, ili vijana waone kwamba naye kuna vijana wanaohubiri Injili. Leo kijana huyo ni mchungaji safi sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuliwaita vijana kutoka mbali kule waliposikia. Unajua Mungu ni Mungu wa ajabu. Kama vile alivyomsikia Yohana wakati anahubiri nyikani, historia inasema sauti ya Yohana ilikuwa inapita kilomita nyingi, na iliposikiwa watu wakasikia wito. Haleluya! Hata wakati Nuhu anamaliza safina ambayo alitengeneza na vipimo vyake sawa sawa, wito ulipelekwa kwa wanyama wakaenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja vijana wengi, nikaanza kuhubiri Injili. Mungu aliwagusa vijana. Hakuna aliyekaa kwenye fomu kanisani, wote waligaragara, walijaa nguvu ya Mungu. Wakati wengine wanaingia kanisani pale mlangoni, anapoingia hivi kidogo tu chini, Roho wa Mungu ameshuka kama mvua.
Haleluya. Wengine wa ndugu tunawatoa, tunawalaza kwenye majani kule nje. Mungu aliwaita. Leo hawapo nyumbani, wapo mikoani. Wengine leo ni wachungaji, wengine leo ni wainjilisti muhimu sana. Haleluya. Pokeeni neema hii. Tusiwe tukaja kukaa hapa bure bila mabadiliko. Kama itatokea kongamano lingine mwakani au mwaka huu, tulete majibu. Haleluya. Mungu anaenda kutenda. Biblia inasema tokeni, Mungu awafanye. Wewe mwenye kanisa una kikundi kama na watu 15, una watu 10, unda timu. Unda timu. Anza na ya maombi, anza ya kushuhudia, fanya mpango. Wewe ni mkuu wa kampuni hiyo, wewe ni kama manager, tafuta material. Tafuta malighafi. Hata kama hawaombagi, washirikishe maombi ya kuwashirikisha. Watazoea, wataomba. Hata kama hawajui kuhubiri, siku hizi kuna magulio mengi, wapeleke. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wewe uwe kamanda wa kusimamia, pamoja na malaika wa Bwana watakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe hivyo.
Sikiliza nikupe mfano mwingine. Unajua mzee wetu Nyerere pamoja na hayupo duniani, alikuwa ni mtu mwenye wito na Afrika. Sawa ndugu zangu, kwa na wito kabisa. Tulipopata uhuru mwaka ule ambao unajua, maana umesoma darasani, huwezi kuniambia mwaka gani, maana unajua wote tumepitia darasani. Kama hujapitia darasani, pole. Mungu atusaidie sana. Baada ya kupata uhuru akakaa na wakuu wa nchi akasema, kama Afrika Kusini haijapata uhuru bado,
lazima ndugu zetu wafunguliwe, waachwe
na makaburu. Mzee watu akaanza kuhangaika, 1 2 3. Alafu akasema hivi, ninyi wakoloni, kama hamtarudisha kichwa cha Mkwawa
bado lazima hilo nalo litoka kwenye utumwa wenu.
Hayo yote alikubaliwa. Lakini mimi naweza kusema Mungu alikuwa pamoja naye. Si ndivyo jamani?
Sasa sisi, wewe na kanisa lako, wewe mtumishi wa Mungu, una mpango gani? Wewe una mpango gani? Mara nyingi wachungaji wanafurahia sadaka, wanafurahia nyimbo zinazokata wanavyoimba, wanafurahia. Hana maono yoyote, hana matilio, hana malighafi kuwapatia watu hawa ili waendelee baadaye. Unakuta wanaanza kugombana kama kuku wanagombania mchele, maana hawapati kitu kipya kutoka kwako.
Tusaidie sana.
Lazima watu wetu waliokoka tuwapatie vitu vipya.
Mnakasirika jamani. Mungu atusaidie sana. Wewe kama mchungaji unajua kwamba Biblia inasema kwamba tutadaiwa. Tutadaiwa.
Tutapeleka mahesabu. Leo jifurahishe
na maneno ya Mungu haya na nyimbo na vigelegele na wokovu, mnafurahi, lakini Baba tunangojewa deni. Mungu atusaidie sana. Mimi mara nyingi mama ananiambia sasa Baba Rubeni, sasa
wewe huoni kwamba umekuwa
bado nini unapanda magari unaenda wapi na wapi? Naambia, mama, mimi bado kijana sana
katika roho. Kama ni magari nitapanda, nitakwenda kuhubiri paka wanikokote. Kama bado wanahitaji wanaweza kunishika mkono nikapanda nikahubiri injili au nikakaa nikahubiri injili,
maana bado najisikia nguvu ya Mungu kufanya kazi.
Haleluya! Vijana wetu, saa imefika, wakati umewadia.
Uliosemwa na manabii na mitume. Saa imefika kumuinua Yesu. Haleluya! Saa imefika kumuinua Yesu. Saa imefika kumsema Yesu. Saa imefika kumtangaza Yesu. Saa imefika ya nguvu ya Mungu. Haleluya! Saa imefika, wakati umewadia. Yesu yu karibu kuja. Lazima tuwe macho, lazima tupeleke injili, lazima tufufue kazi. Mwenye kazi anakuja. Haleluya! Vijana wetu, wakina mama, vijana na wazee, lazima tuwe jeshi linalofanya msako nyumba kwa nyumba. Kama kuna wagonjwa fanyeni msako, kama kuna walevi fanyeni msako, kama kuna nini fanyeni msako, ukienda na njia fanyeni msako. Haleluya! Saa imefika ya kufanya msako. Musa akasema mimi ni nani? Mungu utusaidie. Wote walioitwa walikataa, lakini Mungu alisisitiza waende tu. Wewe ni nani? Lakini unaenda na nguvu ya Mungu. Lile neno lililopandwa moyoni mwako ndilo litafanya kazi. Sikia nikwambie tena. Kama kumbuka Musa, siwezi kuhabadilisha habari zake zote, nasema kifupi. Musa tunajua habari zake, alilelewa kwenye nyumba ya mfalme, lakini aliponea chupuchupu wakati alipozaliwa. Mungu alifanya maarifa na mama yake, mama yake akamlea. Sikiliza kitu cha ajabu ambao huwa mimi nashangaa. Musa alipokuwa alichukuliwa kupelekwa kwa Farao, si ndio jamani? Lakini kabla mama yake alipanda kitu hiki, alimwambia Musa, mwanangu, hata kama utasomeshwa, hata kama ni nini, lakini uelewe wewe sio mtu wa huko, wewe sio mwenyeji, wenyeji ni ndugu zako hawa. Uliponea chupuchupu, yale maneno yalikaa moyoni. Yalipokuwa yale maneno yakaanza kuimba. Unajua, sikiliza ndugu zangu, wito unatesa mtu sana, paka anaacha chakula, paka anaacha ndugu zake, paka anakubali kufa. Wito. Alipokuwa akikaa ofisini, moyo wake ukakumbuka ndugu zake, maana unaimba kila siku. Alipokwenda kuwatembelea akakuta vijana wawili wanagombana, upande wake na upande wa adui. Musa alifika akaua, bila kuuliza tatizo ni nini, maana alilijua. Haleluya! Lazima tufike, lazima tumnyang'anye shetani watu wetu Bwana. Lazima tuingilie kati bila kuuliza sababu gani, lazima tuingilie kati. Haleluya! Akaua. Maana moyo wako unakumbuka kwamba huyu ni adui, lazima tumjue adui. Sawa ndugu zangu, vijana amkeni, watumishi wa Mungu, kuwa na mipango na kanisa lako. Una bahati, pengine na watu 20, 30, wengine wana watu 100 kidogo. Panga mipango mapema, saa yaja ambayo siku utaingia hamtaweza kufanya chochote. Saa imefika, panga timu za msako. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivyo. Hebu nifungie mkono. Tulikuwa tunaimba hivi zamani, hata mpaka leo ile wimbo naupenda. Nasema hivi: Vunja ngome za shetani tuvunjeni, vunja ngome za shetani tuvunjeni, haribu nguvu zake alipo na ufalme, shambulieni ngome zake. Haleluya, utukufu apewe yeye aliye. Huu wimbo ninapoimba najisikia mimi ni askari Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno, tumepewa jina la Yesu. Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Biblia inasema katika Ufunuo 5, Yesu ni simba wa Yuda. Kwa hiyo ninapotembea najua natembea na simba. Haleluya! Natembea na simba, sitaogopa chochote. Niliwaambia mahali fulani, mimi Bwana sitalogeka, maana ninatembea na simba. Haleluya! Natembea na mwenye uwezo, natembea na jina lake. Jina lake lina tisha, jina lake lina nguvu. Bali santa la baba Holy. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninatembea na simba kifua mbele, sitaogopa chochote, maana Yesu yuko ndani yangu. Ninatembea na simba Baba. Haleluya! Silogeki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya msako, elewa na Bwana Yesu una simba wa Yuda aliyekufa, aliyefufuka. Hakuna mwanadamu yeyote aliyeingia kaburini akafufuka, ni Yesu peke yake. Warasanda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, ni Yesu peke yake. Amekufa, amefufuka, kaburi lilimwachia, lakini wakina nani wengine wapo kaburini mpaka leo. Kaburi la Yesu liko wazi, amekufa, amefufuka. Haleluya! Ni simba, ni simba wa mauti, ni simba wa kaburi, ni simba wa dhambi. Unapolitaja jina, dhambi zinakimbia. Tunapolitaja jina la Yesu, dhambi kwa heri, tabia zinabadilika, kunakuwa na mabadiliko. Haleluya! Yeah. Tusimame. Haleluya. Weka huru, ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake. Tuimbe, ameniweka, tuimbe kwa furaha, ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake. Naimba haleluya, naimba haleluya, naimba haleluya. Hebu naomba tunyamaze, tunyamaze hata vyombo, tafakari. Saa imefika, muda umewadia. Walio na wito, twendeni shambani mwa Bwana, tukayavuna mavuno, tuanzie kanisani. Saa imefika, wavunaji, twendeni shambani, kuanzia kwenye nyumba ya Mungu tuwaponye walioumizwa. Haleluya. Yesu yupo mlangoni. Saa imefika. Watumishi wa Mungu, inueni macho yenu ya kiroho juu. Saa imewadia. Tupeleke habari njema ya neno la Mungu.
Walimuona Yesu akitembea juu ya maji akiwa kwenye ngalawa au mtumbwi, akaona maajabu, mtu anatembea juu ya maji. Lakini Petro akasema, unaweza kuniruhusu Yesu nije kwako? Akaambiwa njoo. Akaruka kwenye mtumbwi wa maji, akatembea juu ya maji. Pamoja aliona shaka, kaanza kuzama. Ruka mahali ulipo. Ruka, ondoka kwenye mtumbwi. Yesu anatuita, njoo. Sauti isikie moyoni. Amka tukafanye msako, saa imefika. Hebu paza sauti na kuruhusu kuomba. Paza sauti ya kuitikio. Itika, itika, itika kwa Bwana. Fanya maamuzi magumu. Ukifika nyumbani uwe na maamuzi umeyaandika kwenye daftari yako. Nikifika nitafanya 1, 2, 3. Haleluya. Asante Bwana. Wewe ni Bwana wa majeshi unayetupenda. Tuko hapa Bwana, tumesikia neno lako kuanzia jana na leo na juzi pia. Jina lako litukuzwe Baba. Baba, watu hao watume kwenye shamba, watume kwenye nyumba yako, kwa wakanisa, kwa waliopotea, kwa walioacha njia, kwa waliopotoka njia, kwa waliokengeuka. Bwana ukawarudishe, rudisha mateka kupitia majeshi haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu. Mungu Baba, tusaidie. Uwepo wako katembee kwa kila mahali, utembee Tanzania na Afrika yote yetu. Upako kajae kila mahali, ujae kwenye magurio, ujae kwenye masoko, ujae kwenye ibada kanisani. Roho shuke kama mvua ya masika, ikafike Bwana, ya kubadilisha mazingira ya kiroho, ya kubadilisha kanisa lako. Maana tumeacha njia, tumetubu leo, tunahitaji neema yako Baba. Tunahitaji tutume, watume watu hawa waliosikia neno hili. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Fanya mpango na kanisa lako. Panga timu za maombi. Fanya timu za kusaka nyumba kwa nyumba. Fanya semina ndani ya kanisa lako ya uamsho. Watu wako kawatubishe, watu wako kawafundishe njia ya kweli, warudi kwa Bwana. Baada ya hapo fanya msako, msako wenye nguvu ya Mungu. Ponya wagonjwa, inua watu wenye shida, wape neema hii uliyochukua hapa. Haleluya, haleluya, haleluya.